Nilikuja hapa ilikuwa ni majira ya saa 3 ya usiku, nilikuwa naumwa uchungu. Baada ya hapo ikafika muda nahitaji kusukuma mtoto kujifungua. Daktari alikuwa hayupo, aliniachia manesi, walikuwa ni wanafunzi. Nikamuita nesi kwamba mtoto nahisi mtoto kutoka, akaniambia bado mtoto kutoka. Akaja akaniangalia akasema kichwa kinatoka hicho. Akaniambia usisukume kwanza, subiri. Nikawa nimestopisha kusukuma. Baada ya hapo nikasukuma mtoto akazaliwa akawa hajalia. Wakaniambia vuta pumzi ili mwanao alie, nikavuta pumzi bado mtoto hakulia. Baada ya hapo akamchukua mtoto na kumpeleka kwenye hewa ya oxygen. Baada ya hapo akawa ameniambia nenda kapumzike, nikawa nimeenda kupumzika. Nikawa nimelala mwenyewe toka saa 9 ya usiku mpaka saa 1 asubuhi. Ndio nikaenda kumchukua mtoto, lakini alikuwa analia sana. Amelia toka ile saa 9 usiku mpaka saa 1 asubuhi, nikawa nimerudi naye nyumbani. Baada ya hapo mama akawa amemchukua ili kumsafisha mtoto. Mama akakuta mtoto ana maumivu kwenye kichwa. Tukarudi naye pia hospitali, wakawa wamenilaza toka hiyo Jumatatu, wakaniandikia na sindano mpaka sasa hivi mtoto alivyokufa. Kwa mimi hapa naweza nikasema labda kuna sehemu walimgongesha au alijigonga. Lakini na uhakika kusema eti alijigonga mwenyewe, mimi sikujifungulia chini. Huduma walinipokea vizuri tu, ila kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda huduma zilikuwa hafifu. Kwa maana kwamba ukimuita nesi kwamba unahisi hali fulani, anakwambia bado. Ombi langu mimi naomba tu serikali iweze kutusaidia tu, wasiwe wanatuletea wanafunzi katika vituo vyetu vya afya waje watesti, yani wafanyie majaribio uhai wa mtu.
Ilikuwa ni juzi nimeleta mtoto wangu akiwa mjamzito hapa kwenye hospitali ya serikali ya Tunduma, mkoa wa Songwe. Mtoto wangu nilivyomleta hapa alipokelewa. Baadaye nesi alikuja akaniomba namba ya simu akasema nendeni nyumbani nitawataarifu. Nesi alinipigia simu usiku saa 9. Akasema mtoto wako amejifungua ila kesho ujage na hela. Nikamwambia hela za nini? Akasema hela za vifaa. Nikasema mbona vifaa alikuwa navyo? Akasema uje tu mama, usipokuja na hela hatuwezi kukupa mzazi wako. Kweli asubuhi nilikuja na hela 20,000 nikawakabidhi, wakanikabidhi mtoto. Mtoto anikabidhi analia. Kauliza mbona mtoto analia? Wakasema ana maumivu. Kauliza maumivu ya nini? Wakasema anajua mtoto kama anazaliwa anakuwa amechoka. Kaniruhusu saa 4 nikaenda nyumbani. Mtoto alifika analia. Fika nyumbani kamuuliza mzazi, nikamwambia mbona mtoto analia? Akasema toka hivyo hivyo alikuwa analia. Manesi walionizalisha walianza kumpiga piga makofi, mtoto alizaliwa halii. Sababu nilivyokuwa nawaita wakaniambia kelele acha, mtoto bado. Baadaye mtoto akatoka akawa halii, walienda naye kwenye vyumba vyao vya joto. Baadaye mtoto alianza kulia. Kwa alilia mpaka asubuhi. Kamrudisha mimi hospitalini kama saa 5, manake walinikabidhi saa 4. Kaambia mbona mmenikabidhi mtoto ana jeraha kichwani? Kwa amevimba kichwani. Akasema mama tusamee. Sasa niwasamee, mmefanya nini naye? Na kama mliona ana tatizo, kwa nini msiniambie mapema ili muache mtibu kwanza? Akasema mama mtoto atapona tu, siwe na hofu. Kanipa karatasi ya dawa, nimegharamia dawa kama za 100,000. Endelea kumtibu mtoto, hatimaye siku ya leo mtoto ameniambia kwamba amekufa. Kwa hiyo nawauliza kisa ambacho mtoto amefia hawaniambii, lakini nijaribu kuongea baadhi na madaktari. Naonyesha aliyemzalisha binti yangu alikuwa ni mwanafunzi. Huyo mwanafunzi alikuja kuniomba msamaha, nikasema uombe mtoto apone. Mpaka leo sijamuona machoni. Mpaka umauti wa mtoto unamfika. Lakini baadaye nilikuja kudodosa sana. Ikaonekana kwamba yule mtoto kule kuvimba ni ishara kwamba mtoto alidondoka. Walikokuwa huko wanamrusharusha kwa ajili ile alie. Sababu nikuta mtoto ana jeraha kichwani. Naomba serikali itusaidie, wakumbuke hiyo hospitali ya serikali ya mkoa wa Songwe Tunduma, warekebishe huduma. Wanakuja kuwaleta wanafunzi bila daktari mzoefu, hatukatai, lakini inatakiwa wawe na daktari mzoefu.
Kweli nimepata hizo taarifa. Nilipopata taarifa hizo nikaelekeza kwanza jeshi la polisi na madaktari wakafanya postmortem kwa ajili ya mwili ile ili tujue chanzo na sababu halisi ya kifo kile ni nini. Lakini la pili, Naunda timu, namwelekeza mkuu wa wilaya ya Momba aunde timu maalum ya uchunguzi kwa ajili ya tukio hili ili tubaini ukweli upoje. Baada ya taarifa hiyo ndio tutakuwa katika nafasi nzuri ya kuwaeleza, lakini kwa sasa ni kwa sababu hizi ni tuhuma na tuhuma zimetoka kwa wananchi, na wananchi sisi tuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, hatuwezi kuwapuuza. Lakini ni wasihi wanafamilia na wafiwa, serikali inawapa pole sana, serikali ipo pamoja nao, tunalifanyia uchunguzi jambo hili na tumechukulia uzito mkubwa sana. Lakini nitoe onyo kwa watumishi wote wa afya na watumishi wote wa umma kuwa na lugha nzuri kwa wananchi, ndio wateja wetu, na kama hili lilotokea, ndio maana nimesema kwa sasa tuishie hapa, wakati vyombo vyetu vya uchunguzi na timu yetu ya uchunguzi inaenda kufanya kazi ili tuletee sababu na sababu iliyosababisha, sababu na chanzo cha kifo cha mtoto ni nini.